Ndugu zangu, mimi nimekuja kwenye ziara. Nina ziara ya vijiji 47 katika wilaya ya Bahi. Wilaya ya Bahi ina vijiji 59, lakini vijiji 47 vimeteuliwa, vimeingizwa kwenye mradi wa kulima mtama mfupi mnauita Mesia, lakini na mnunuzi yupo, Shirika la Chakula Duniani. Kwa hiyo Zanka ipo kwenye mradi, Mayamaya ipo na Mkondai ipo. Kata yenu nyewe vijiji vyote vitatu vimebahatika, vimeingia. Kwa hiyo watanunua wenzetu Shirika la Chakula Duniani. Wao wakinunua mtama ule wanaenda kupeleka nchi za Sudani Kusini na nchi za Kongo, wanawagawia, lakini wao ndio wanunuzi wakubwa. Hakutakuwa na dalali kwamba dalali anunue kwako sasa ndo wauzie wale. Utauza kule. Na bei tuliongea, tulikuwa tunataka kwa kilo moja kiasi cha shilingi 1,300 ambayo inapita kama elfu kwa ile ngapi inakuwa 560, 560 zidisha mara 20 inafika kama kwa debe moja shilingi 13,000. Lakini tulikuwa tunabisha nao. Na ndugu zangu, niseme jambo hili nilifuatilia mimi. Wenzetu wa wilaya ya Mpwapwa wameanza kilimo hicho. Mwaka jana kijiji kimoja cha Kingiti kilipata milioni 600 mauzo ya mtama kwenye kijiji hiki kimoja, milioni 600. Kwa kuna mwingine anapata milioni 30, milioni 40, milioni 10. Yunje bata milioni 20 mpaka wanu wanotechi wamanye. Sasa wenzenu kule Kingiti walishazoea. Na wilaya ya Mpwapwa wenzetu wanalima kwa kiasi kikubwa. Na nilienda na afisa kilimo tukakutana na yule mkurugenzi mkazi wa shirika la chakula, akasema bwana, Bahi ina eneo kubwa lakini hamlimi. Kwa ndugu zangu, lengo hili ni kuhamasisha kila mtu mwenye ekari 2 na kwenda mbele aweze kulima mtama ule. Kitaalamu eka moja inatoa gunia 10 mpaka 15. Lakini sisi tunapolima kienyeji mtama ule mfupi tunapata gunia 2 hadi 1.5 kwa ekari moja. Kwa wenzetu wameahidi kwamba ni lazima watatuletea mbegu, lakini ni lazima watatusaidia utaalamu kwenye kilimo. Kwenu hapa kama tulivyosema, wananchi waanze kujiandikisha. Mmejiandikisha, wengine wana eka moja, eka moja, eka moja, eka mbili, eka nne. Eka nne ndo nyingi, mtama mfupi ndio eka kubwa. Sasa kwa mazingira ya Zanka na ninyi ardhi mshaiachia sana kwenye eka moja moja, wala sikatai, ibaki hivyo, lakini kama mtu angekuwa na eka 2 kwenda juu, ekari 10, ekari 20, tuweze kuchangamka. Ndugu zangu, fursa hii ni kubwa kama nilivyosema, nyinyi mmebahatika katika vijiji 47. Vipo vijiji vikubwa kama Chifutuka. Chifutuka hawako kwenye mradi huu. Kata nzima ya Bahi haipo kwenye mradi huu. Ukienda Babayu ipo Kongogo, ipo Babayu, Asanje haipo kwenye mradi huu. Kwa watu wa Zanka, nataka niwaambie fursa hii muitumie. Na mwakani tutaangalia vijiji ambavyo vimefanya vizuri viendelee kuwa ndani ya mradi, ambavyo havijafanya vizuri viondolewe kwenye mradi tuingize vingine. Moja. Lakini pili, ndugu zangu, sisi watu wa Dodoma tunajuana. Mwaka huu unakuwa na chakula cha kutosha, mwaka mwingine hauna chakula. Mwaka huu ni mbaya, kuna watu wameshaanza kulala na njaa kuanzia huu mwezi wa 7 katika wilaya yetu.
Lakini tulilima mahindi, tumelima uwele na mvua ilikuwa kidogo. Mtama mfupi huu Mesia unachukua mvua kama mawingu matano, una uhakika wa kuvuna. Lakini mtama ule unaweza kaa miezi miwili bila mvua, na ikaja mvua ikanyesha ukaendelea. Mahindi miezi miwili haiwezekani. Mahindi mvua tano haiwezekani. Kwa ndugu zangu, mwenzenu nikaona jambo hili, jimbo hili ni lazima tulime, lakini tulime kwa kisasa, tuwe na uhakika wa soko, na soko nimeshawapatia. Lakini ninyi Wazanka ni mashahidi, Mayamaya pale jengo limekarabatiwa, si mmeona? Anayekarabati jengo ndio mnunuzi wa mtama huu. Kwa kama kuna mtu hata amini, jamani, tunataka nini? Dalili zote zimeshafanyaje? Halafu sasa kikubwa na kizuri zaidi, ghala liko hapa kwenu. Kwa nyinyi mna uhakika, mnaona kabisa na ghala lile lile pale. Naombeni sana ndugu zangu Wazanka, ninyi kwa bahati mbaya mmeuza ardhi, mmebaki na ardhi kidogo. Sasa namna ya kujinasua, ukiwa na eka 5 umelima kwa uhakika, eka 5 mara 10 una gunia ngapi? Una gunia 50, si ndivyo jamani? Gunia moja lina madebe mangapi? Ni matano au sita? Sita. Debe moja unauza kwa 13,000. Sijui kuna mtaalamu anaenda na hesabu hizo, nataka nizipate hela, watu wajue hela inayokuja shilingi ngapi kwenye eka 5. Inakuja ngapi? 78. 78 nini? Gunia moja inakuwa na shilingi 78,000. Zidisha mara 50, milioni tatu, milioni tatu na tisini kwa eka 5. Milioni 390 kwa eka ngapi? 5. Sasa kama unataka we ule mtama ule nini ule ugali wa mahindi, chukua hizo hela kidogo, chukue magunia yako ya mahindi na fedha zingine zinabaki, na kama una mtoto anasoma utalipa na ada. Ndugu zangu, maisha hayo ni lazima tuende. Hatuwezi kwenda kwa kubahatisha, hatuwezi tukaishi, lazima tufanye vitu vya uhakika. Na historia ya mkoa, hawa wazee wanajua, sisi tangu enzi njaa ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo habari ya njaa katika mkoa wetu na ukame ni historia tangu miaka 1800 huko. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu, nimeamua kwa makusudi tujikomboe. Kwanza kuwa na uhakika wa chakula. Ukiwa na uhakika wa chakula ndani ya nyumba una heshima. Hivi huna chakula ndani ya nyumba utaheshimika? Ukiwa na chakula unalala usingizi. Nongo zonyala kwanza uigute, halafu una uhakika wa kula kesho. Kwa hiyo chakula ni heshima. Chakula ni uhakika wa maisha yako. Chakula ni utu. Kwa ndugu zangu, siasa
Ninayowaambia hii
ni siasa ya kulima, ni siasa ya ukweli. Ni lazima tulime, na tunalima na soko tunalo, na ghala watu wa Zanka mnaliona lile pale. Mnataka nihubiri vipi? Nilete na Biblia nianze kuongea habari za kina Danieli, habari za nani? Hii ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo nawaombeni sana, na niwahi kusema kwenye kampeni, serikali italeta maji, serikali itajenga barabara, serikali itajenga jengo la mama na mtoto, lakini swala la chakula ni swala la kwetu. Sasa swala la kwetu tunaenda nalo vipi? Ni lazima tuwe na mkakati. Mimi siwezi nikawa mbunge wenu, lakini watu wangu wanalala na njaa. Nikaja hapa tukashereheshana, nikaondoka, lakini watu wangu wana maisha duni. Nataka niwaambie, Anakumbuka afisa kilimo nilikuwa wakati tumeenda kwenye yule mkurugenzi, nilimuomba sana, akasema sasa vijiji 47 tunakupa.
Na nikasema nipe vyote.
Akasema anza kwanza na hii. Kwa hiyo lengo la kujiandikisha hapa ili tuwatumie idadi ya mashamba ili wenzetu waseme wanaleta mbegu kiasi gani. Na tunatakiwa hili zoezi mwezi wa 8 tulikamilishe. Kama mtu hajaiandikisha, ameona basi linaondoka, yeye hataki kupanda, hatutamlazimisha. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie tujitahidi sana kwenye jambo hili. Wenzetu wanasema watakuja na utaalamu watuelekeze tupande kwa mstari. Na sisi kwenye mstari waga hatutaki. Eka mbili
saa moja umeshamaliza.
Lakini ni lazima tupande kwa mstari. Ndugu zangu, dunia sasa imebadilika.
Ni lazima tujikomboe.
Na ninyi Zanka mko mjini. Sasa unakaa mjini halafu unalala na njaa? Haiwezekani. Lazima tuwe na uhakika wa chakula. Tenga eka zako 3, 5 za mtama mweupe, halafu lima mahindi unavyotaka. Na waombeni sana watu wa Zanka. Utenge eka zako ngapi? 5 za mtama mfupi, halafu lima unachotaka. Utake ulime mahindi,
ulime uwele,
alizeti amesema hapa wao tena wananunua na alizeti. Kwa hiyo tuna uhakika wa alizeti, tuna uhakika wa nini? Wa mtama. Na haji dalali. Hakuna mtu aseme bwana niuzie kwa 8,000, yeye akauze kwa 13,000. Hapana. Ni wewe mwenyewe unawauzia. Na ghala liko hapo, unapeleka. Wenzenu wa Chipanga nikiwaambia habari ya ghala nitakuwa natumia nguvu. Lakini ninyi ghala mnaliona liko wapi? Hapo, na limeshakarabatiwa, linasubiri Kwa hiyo aibu kubwa itakuwa kwenye kata hii kwamba watu wale bwana na ghala lipo lakini wameshindwa kujaza.
mtama.
Ndugu zangu, ujumbe wangu mkubwa ulikuwa ni huu, na lengo la ziara yangu ni hii.
Toka hapa tunaenda
Mayamaya, napo tuna na baadaye tuna mkutano Mkondai.
mkutano,
Mkondai ni jioni. Ni jioni, sasa hivi ni Mayamaya. Baadaye Mkondai nitakuwa nimemaliza kwenye kata yenu. Nataka niwaambie kwenye swala la maji tumepiga hatua kubwa, lakini bado ipo jitihada ya kusambaza zaidi maji kwenye vituo. Habari ya jamaa zetu Watuge, na niseme ukweli, wametushikia kazi hii. Mimi nilianza kazi ya karabati zahanati mwaka jana, tumekarabati zahanati 6 ikiwepo ya Mayamaya, nikaanza ujenzi wa zahanati 5 na zote tumeshapaua na zingine tumeshamaliza zimekamilika, na mwaka huu najenga zahanati 4 nazo zinaenda zimeshaanza kazi ile. Kwa hiyo hili tumecheleweshwa sana, lakini baada ya kusema hayo mimi niwashukuru.